Ni kikosi kipya, ni mabadiliko makubwa yameweza kufanyika katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania muda huu ambapo Taifa Stars inakipiga dhidi ya Zambia, ambapo golini anasimama Aishi Salum Manula, namba 2 ni Haji Mnoga, namba 3 ni Mohamed Hussein, namba 4 ni Ibrahim Hamadi Bacca, huku namba 5 akisimama Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 ni Himid Mao Mkami, namba 7 ni Mzamiru Yassin, namba 8 ni Kibu Dennis, huku Faisal Salum akisimama namba 9, namba 10 akisimama Mbwana Ali Samatta na namba 11 ni Simon Happygod Msuva. Hichi ndicho kikosi ambacho kinaanza mchezo wa leo hii kikiwa na mabadiliko makubwa mno ukilinganisha na kikosi ambacho kilianza mchezo wa kwanza wa mashindano haya AFCON dhidi ya Morocco. Maingizo mapya Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, lakini pia bila kusahau kikosi cha leo hii kimeweza kuanza na Faisal Salum. Haya ni mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika ukilinganisha na kile kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza. Mabadiliko yanaonekana makubwa huku wachezaji wazawa wakizidi kuongezeka katika kikosi hichi ambacho kinawavaa Zambia, huku kwa Zambia nao wakiwa hawajafanya mabadiliko makubwa, huku wakiwa na kumbukumbu ya kuweza kusare katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Congo DR, lakini Taifa Stars waliweza kupoteza magoli 3-0 dhidi ya Morocco. Katika msimamo, Morocco anaendelea kusalia katika nafasi ya kwanza akiwa na alama 4, huku Congo yeye akiendelea kusimama katika nafasi ya pili akiwa na alama 2, Zambia alama 1 nafasi ya tatu. Lakini Taifa Stars tunakipiga mchezo huu huku tukiwa hakuna alama yoyote ambayo tumeipata. Je, unakionaje kikosi hiki? Je, kinaashiria nini kikosi ambacho kipo chini ya Hemedi Morocco, bila kusahau Juma Mgunda? Weka maoni yako, ni kipi unakiona kinajiri muda huu ambapo Taifa Stars ipo dimbani dhidi ya Zambia?